Tulisema kuna kiburi cha maeneo. Wangapi wanakumbuka haya yote tuliyokuwa tumeyachambua? Kwa hiyo tulisema hicho kiburi hakifai. Kwa hiyo tukasema uwe mnyenyekevu. Sasa nikakuahidi kwamba utajuaje wewe ni mnyenyekevu? Maana unasema mchungaji, na mimi natamani niwe na moyo wa unyenyekevu. Maana kuna tofauti ya mnyenyekevu na mtu aliyezubaa. Hapa hatufundishi kuzubaa. Maana wako watu wanasema mchungaji amesema tuwe wanyenyekevu, kwa hiyo anatembea na kuwa amezubaa zubaa. Unamuuliza kwa nini? Tumefundishwa unyenyekevu. Sijakufundisha kuzubaa. Kuzubaa ni kitu kingine. Lakini unyenyekevu ni tabia ambazo zinakuwa ndani ya mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie usiwe mtu aliyezubaa, uwe mnyenyekevu. Maana mtu anaweza kwanza, huyu mjanja mjanja sio mnyenyekevu. Unyenyekevu na kuzubaa ni vitu viwili tofauti. Maana wako watu wengine hapa anaombea, anasema mchungaji, yani amfundishe mke wangu awe mnyenyekevu, lakini unyenyekevu anao utafasiri awe amezubaa, yani ili amuonee kirahisi. Hamna ungangali uko pale pale, lakini kwa unyenyekevu. Usifikiri utamuonea kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ungangali utakuwa pale pale. Ukichelewa kurudi nyumbani lazima kuhoji. Kwa sababu abiria lazima alinde ni mzigo wake. Kuulizia mzigo wako sio kiherehere. Nilikwambia wakati tunaanza semina kwamba mizigo iliyo kwenye buti ni kazi ya nani? Ya konda na dereva. Mizigo iliyo kwenye keria ni kazi ya nani? Ya abiria. Ukishaolewa na kuoa, umetoka kwenye buti, umekuwa kwenye keria. Ni kazi ya abiria kulinda mzigo wake. Kama hutaki kuulizwa, ulizwa. Kucheki kila wakati anakuuliza uko wapi, unafanya nini, umechoka kuulizwa ulizwa, rudi kwenye buti. Maana yake rudi kwa baba yako na mama, ukalelewa na baba na mama. Kama umekubali kuishi na mtoto wa watu, umekubali kukaa kwenye keria, kubali maswali, toa maswali yanayoeleweka, acha majibu ya mkato mkato. Wewe tayari uko kwenye keria ya mtu. Amen. Nilisema hasa sisi wanaume ndio tunaleta shida. Mama anakupigia simu, uko wapi? Nakuja. Piu. Aliyepiga ni yeye. Unakata vocha za kwako. Kwa nini ujibu mkato mkato? Abiria anaulizia mzigo, upo kwenye keria. Toa maelezo ya kutosha. Amen. Si nilikwambia kuna watu wanaheshimu vikao kuliko mke wake. Yaani mke wako hukumwambia kama unaingia kwenye kikao. Anakupigia simu unakata tu mbiu. Anakupigia simu unakata. Unasema tuko kwenye kikao bwana, huyu ananizingua. Rafiki, kikao ni cha masaa machache. Yule utaishi naye miaka. Ukimvuruga hutaishi na hicho kikao. Hutakaa na kikao. Bora uwavunjie heshima wenye kikao, waseme huna nidhamu, lakini nyumbani kuwe salama utakakokaa masaa yote, kuliko kaheshimu kikao ulale kwenye kikao. Amen. Ndio. Mwambie tu kweli mke wako, tupo kwenye kikao. Basi una. Kama kasimu kake kana WhatsApp na kakwako kana WhatsApp, unapiga kidogo kapicha ka kikao pa unamrushia, utasikia tunawaombea, tunawaombea. We wapi? Hakuna cha maombi hapo. Amehakikisha mzigo wake kwenye keria uko sawa sawa. Hilo sikupanga, halimo kwenye silabasi zangu, ni breaking news. Ni breaking news ya mwanaume mmoja yuko hapa, hatoi maelezo ya kutosha kwa mke wake, wakati mkeo unajua na pressure, utamuua bila sababu kwa ujinga wako. Amen. Haya sio maneno yangu. Mwinji eti Paulo nani Petro alisemaje? Akasema, enyi wanaume kaeni na wake zenu. Kwa nini?
Kwa akili. Sasa kama akili hazimo. Ndio maana nilikwambia kuna makosa ambayo tunayafanya wachungaji technically hatuendi sawa. Watu wakitaka kufunga ndoa tunawaambia mkapime nini? VVU, ukimwi. Hicho mbona ni kipimo cha pili? Uliza cha kwanza. Muulize mwanaume unataka kuoa? Nenda Mirembe. Wakahakiki akili kama ziko sawa, tukupe mtoto. Mirembe watuambie huyu yuko sawa sawa. Maana wengine tumewafungisha ndoa lakini kiukweli akili mkichwa hamuna. Tumefungisha ndoa mtoto wa watu na zezeta. Ndio unakutana naye ndani ya miezi miwili mitatu, binti meno ya mbele hayapo. Unamuuliza yameenda wapi? Wanavyojua wanawake kutunza siri. Nilianguka na ndoo, kumbe ndoo ngumi ya mume ilishaondoa meno yote ya mbele. Tulifungisha mtoto wa watu aliyetulia na kichaa. Wachungaji, kuhariri inaruhusiwa kwenye vipengele vya liturujia vyetu. Tuhariri wanaotaka kufunga ndoa wakapima akili. Wangapi wameolewa? Punga mikono walioolewa. Unamuonaje mumeo? Tukimpeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Usitikise kichwa kama yuko humu. Nauliza tu kama unavyomuona mume wako, tukipeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Nasikia wamama huko wanasema atarazwa. Haleluya! Wanaume tulioa, punga mkono namna hii. Unaonaje tukipelekwa Mirembe tutarudi wote au wengine tutawaacha kule kule? Maana yawezekana wengine daktari atauliza, huyu wewe umeoa? Una miaka mingapi kwenye ndoa? Wa 20. Daktari, aya, umeishije na mtoto wa watu wakati akili haziko sawa? Yaani ndipo mama ataanza kutambua sasa kwamba nimeishi na kichaa miaka yote. Haleluya. Kanisa, haleluya. Piga makofi mengi na vigelegele. Turudi kwenye pointi yetu tusije tukahama. Kwa hiyo tulikuwa tunafundisha hapo kwamba ni lazima ziko sifa za wewe kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo iko tofauti ya mnyenyekevu na aliyezubaa. Hapa nafundisha unyenyekevu. Unyenyekevu ni tabia ambazo zinajengeka kule ndani. Hasa viko vigezo na sifa za mtu anayepaswa kuitwa mnyenyekevu. Wale ambao wamenunua baadhi ya DVD zangu, kuna vipengele viko mle ndani. Sasa wengine hamwezi, sio wote ambao tuna uwezo wa kununua hizo. Kwa hiyo inabidi tuachilie haya mafundisho kwenye moyo wako, na wengine wako mbali, na wengine wanatufuatia kwenye mitandao, wapate haya mafundisho. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye utaziona ndani ya mtu mnyenyekevu, kwa sababu tumeshasema tafasiri ya mnyenyekevu, tumeshasema ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Tumesema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba pia anaishi na wanadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mnyenyekevu anaelewa bila wengine yeye si kitu. Yaani bila wengine wewe huwezi chochote. Bila wengine usingekuwa hivyo. Umekuwa hivyo kwa sababu kuna watu wengi wamehusika kukufanya uwe hivyo. Wengine mmesoma hapa, hata shilingi moja hukutafuta wewe kulipa ada. Wengine walihenya, wengine walikutumia za kula, wengine za kutolea kopi, wengine sijui ya kufanya nini, wengine sijui za nini. Wamekuwezesha we mpaka ukavaa kofia, alafu kasema sasa nimehitimu, nilikomaa. Peke yako ulikomaa peke yako.
Wazazi waliuza ng'ombe, waliuza viwanja, waliuza mbuzi. Akina mjomba walikutumia fedha. Zingine hata tulikuwa tunawapiga mizinga za uongo ili tujipatie pesa za chipsi, pesa za kutanulia. Unasema jamani, huku kuna michango, nimebaki mwenyewe. Kumbe mzinga, mzazi anapigwa ili wewe usome. Kwa hiyo ili ufikie kile kiwango fulani lazima watu wengi wahusike. Wengine unafurahia ndoa yako, lakini hata kitanda mnacholalia hamkununua nyie, kamati ndio waliojipanga wakanunua kitanda, wakanunua magodoro, wakajichangisha, wakanunua vitu mbalimbali. Unatamba mpaka mafiriji walikuletea, unafungua kwa madaha, fyu, unaweka nini? Unafungua kwa madaha, ulinunua wewe. Wako watu waliokuwezesha. Amen. Haleluya. Wengine unatamba na kagari kako hapo unamwagia watu maji wakati wa mvua, lakini kiukweli na wewe ulichangisha michango mpaka watu wakaitika abe. Walikuchangia. Kuna watu wamekufanya uwe hivyo ulivyo. Amen. Kuna mtu mmoja anatabasamu hapa, hata nguo aliyovaa alipewa na kaka yake, alipewa na dada yake, alipewa na dada yake, alipewa na baba yake. Yaani hiyo nguo aliyovaa hakununua yeye. Tunamsifia akapendeza, ni juhudi za watu. Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji watu. Unahitaji watu wa kuwezeshe. Lazima wawepo marefali na viranja. Lazima wawepo wa kukusimamia kwenye mambo yako. Mwangalie jirani yako, hata kama anabadilika sura, mwambie bila watu singekuwa hivyo. Kuna watu wamehusika sana kuwa hivyo. Mwingine umesuka tunywele unapendeza, alikuwa fundi aliyekusuka msusi. Angekosea ungetoka kichwa kama hondo hondo. Leo unapendeza kwa sababu yuko mtu alikutendea haki. Mwanaume umekaa sura kazuri, ulienda saruni, kuna mwanaume alikomaa akapinda na mgongo, anakutengeneza tundevu twako, tunywele twako, kakushepu paka unaonekana vizuri. Ni juhudi ya mtu. Angekunyoa vibaya kichwa kingekuwa kama kibuyu. Leo una kichwa kizuri kwa sababu yuko mtu aliyekomaa akakuweka sawa. Bila wengine usingekuwa hivyo. Piga makofi kwa watu wanaokuwezesha. Amen. Wanafikiri bila wengine mimi ningekuwa hapa. Niko hapa kwa sababu kuna watu wametoa jasho kunifanya niwe hapa. Kuna watu mimi nakumbuka hata aliyenisomesha digrii yangu ya kwanza simjui jina, simjui nini, hata anafananiaje. Lakini milioni 6 zimenisomesha kupata digrii ya kwanza. Aliyetoa simfahamu kabisa, sijawahi kuonana naye. Sasa leo nianze kulinga na Kiingereza kangu kakuunganisha na soltepu, alafu nianze kulingalinga nako eti mimi. Wakati kuna mtu kule wakati mwingine watoto wake walilala njaa ili Daniel Mgogo asome chuoni. Wakati mwingine alipata tabu ili mimi nisome. Elimu yangu naanzaje kulinga wakati imewezeshwa na watu? Unalinga na elimu yako wakati hata hujaigharamia. Kuna watu walikomaa. Wewe ulidili na makaratasi, wao walidili na material. Ndio wakakufanya leo na wewe unajiita mi professor, mi doctor, mimi sosa. Tena bahati mbaya wengine walikusomesha, wao waliishia la saba. Wamekusomesha wewe mpaka umefika chuo kikuu, wameuza ng'ombe zao, wewe usome, wao wamebaki. Wamejigeuza kuwa daraja, upite juu yao uvuke, wao wamesombwa na mafuriko ya kutokusoma. Amen. Ukiona jirani yako anabadilika sura, ninamshughulikia hapa. Alianza kuwa na kiburi, nataka nimunyoshe. Nimwambie kiburi chako ni ulimbukeni unaokusumbua, kwa sababu bila wengine usingekuwa hivyo. Kuna watu unalinga wakati wewe mwaka jana ulikuwa ufe. Kuna daktari mmoja alikomaa na magonjwa yako, alikomaa na wewe, akahangaika sana, alisahau na familia yake, anakutibu, anakuweka drip, anabadilisha hivi, anakuweka hivi, anafanya hivi hivi, amehangaika na afya yako, alafu Leo unawacheka wagonjwa, unawacheka nini, unajidai wewe uko fiti, wakati afya yako ilikuwa kwenye mkono wa mtu. Angezembea kidogo ilikuwa uondoke. Amen. Si ndio mama? Si unakumbuka wale wakunga walivyohangaika na mimba yako? Mtoto si kageuka, mtoto si kafanyaje? Walikusaidia mpaka wakati mwingine walikuzaba na makofi ili tu katoto katoke salama. Umeshajifungua uko vizuri. Sasa manesi wananyanyasa, ushindwe na ulege. Wananyanyasa wakati wanakusaidia mtoto lako litoke salama. Haya sasa umezaa, wapeleke mtoto wako akawe wa kwao sasa. Katoto kametoka salama, unakarusha juu. Umesahau manesi waliohangaika usiku kucha, wanahangaika na wewe. Wakati mwingine unakosa pumzi, wanabana na pua yako ili angalau mtoto atoke. Alafu unasema jamani, manesi makatili walikuwa wanabana mpaka pua, wananipiga, unyanyasaji hautakiwi. Yaani kweli kuna watu hawana shukrani dunia hii.